Eneo alilolikusudia Mungu ni sisi wanadamu kukaa uweponi mwake. Wanafunzi walimuuliza Yesu, ni nani aliyetenda dhambi kati ya wazazi wake au huyu mtoto aliyezaliwa akiwa kiwete? Yesu akasema hakuna aliyetenda dhambi hata huyu, hata mmoja kati yake yeye hata na wazazi wake, lakini kwa makusudi ya Mungu alizaliwa hivyo alivyo. Kwa kila jambo naloliona lina kusudi. Mungu katika uumbaji wake, kwa vitu vyote alivyoviumba, ikiwemo miti, samaki, wanyama wote tunawafahamu, kila kitu alichokiumba kimewekwa mahali pake, kimewekwa katika eneo lake na kimewekwa katika kusudi lake. Wakati anaumba samaki, samaki alikusudiwa aishi wapi? Baharini, kwenye maji, kwenye mito, maziwa. Kwa nini alikusudiwa aishi pale? Kwa sababu ndilo eneo la kusudi lake. Ndege walikusudiwa wawe na uwezo wa kupaa, fanyaje? Kwa nini? Kwa sababu ndilo eneo la kusudi lake. Hii miti tunayoiona, kwa nini haikuota angani tu ikawa inaelea angani? Kwa sababu sio eneo lake, ni eneo la nini? La kitu kingine. Kwa hiyo mimea yote eneo lake la kujidai, la eneo la kusudi lake ni ardhini, kwenye udongo. Kwa hiyo hata sisi wanadamu liko eneo letu tulilopewa, liko eneo ambalo tulifanyaje? Tulipewa tukae hapo, ndipo mahali pa kusudi letu, mahali pa hatima, kutimiza hatima zetu. Baada ya kutafakari maandiko, nimekuja kutambua kwamba eneo alilolikusudia Mungu ni sisi wanadamu kukaa uweponi mwake. That is the place ambayo Mungu alitudesign kae hapo kwa ajili ya kutimiza nini? Kusudi.